Unasema mtandaoni kuna stories na contradict sana.
Ya contradict sana.
Yes, hapa tunaweza tukaanza kidogo angalau kutuonesha wapi watu wanakosea kosea kuhusiana na story ya
Mimi nachodhani kinachokuwa kina contradict ni watu kutokufahamu kwanza ilianzia wapi, kwamba Bob alitokea wapi, kwa nini aliitwa anavyoitwa, kwa nini walimuita BJ, umeona? Na pia na kuelewa pia mahusiano yake kati ya yeye na huyo mwenzake ambao mpaka sasa hivi hatujui alipo, kama bado yuko hai au amekufa, umeona? Hizo ndio baadhi ya contradiction ambazo zinajitokeza mpaka sasa.
wale waliofanya uharibifu walikuwa ni kwenye sehemu ya hii territory ama wametoka mbali?
Hao bwana hao kama unavyoona sasa hivi, nadhani na nyie pia mmezunguka mmeona kuna uwepo hawa nyumbu. Sasa kama tunavyofahamu kwamba hawa simba wanapokuwa ni vijana huwa inafikia wakati wanatolewa kwenye ngome zao. Baba zao wale wanawafukuza. Sasa hawa vijana mimi niliwahi kukutana nao mwaka jana mwezi wa pili nikiwa na wageni vile vile. Kipindi hiyo walikuwa bado ukiwaangalia ni simba wakubwa, lakini zile nywele zao zilikuwa kama viduku fulani hivi. Kwa hiyo unajiridhisha kabisa kwamba bado hawana uwezo wa kumiliki eneo. Lakini nilijiaminisha kwamba kama watazunguka tena na hawa nyumbu na kurudi maeneo haya haya, basi wakirudi watakuja kufanya vitu ambavyo ndo mnaona vimefanyika. Kwa sababu unajua wanapokuwa wameshikamana kama vile, wanakuwa wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumuondoa dume mwingine au madume wengine ambao wanakuwa wameshikilia ngome yao. Na ndicho kilichotokea kwa hawa vijana. Kwa hiyo mwaka jana nilivyoona, ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili, walikuwa kusini zaidi mwa Serengeti, sehemu moja tunapaita Goal. Sasa kule tulipoona, na wengine pia walikuwa bado kidogo hawajazoea magari, kwa hata tulivyowasogelea walikuwa waoga waoga kidogo. Alafu baadaye sasa inaonekana ndo mwaka huu sasa wamekuja rasmi kuja kujionyesha kwamba sasa tunataka na sisi ngome, na ndo wakafanya walichokifanya.
Unaposema vijana, simba vijana wanakuwa wakati ya umri gani na umri gani?
Kwa haraka haraka vijana ni kuanzia, kwa sababu mpaka miaka miwili kwanza simba dume ana tabia anakuwa kwa kasi kuliko jike. Kwa hiyo wakishafikia miaka miwili kwanza tayari wanakuwa na muonekano mkubwa kuliko mama zao. Lakini inapofikia kama mpaka miaka mitatu hivi wanakuwa wameshabalee, wako tayari kupanda majike. Lakini sasa kwa sababu pia yale maeneo wale majike wanakuwa wamemilikiwa na madume wazee zaidi, kwa kipindi kile wanakuwa bado hawana uwezo wa kumiliki wale jike. Kwa hiyo tuseme kuanzia miaka miwili na nusu mitatu hapo, au tayari tunawasadiki kwamba ni vijana. Ndio, na kwa kipindi hicho sikuweza kusema hasa wana miaka mingapi, lakini mpaka walivyokuja kipindi hichi nikiwaangalia tu kwa haraka haraka kwa ule muonekano wa haraka haraka, ni simba ambao nawapa kuanzia miaka 4 na nusu mitano hapo.
Tangu wamefanya hili tukio umeshawaona sehemu yote?
Ndio niliwaona kama siku 4 zilizopita, na eneo nilipowaona walikuwa ni dhahiri kabisa kwamba wameshatamani na lile eneo pia. Na changamoto inakuja kwamba wanapofikia hatua ya kwamba wanachukua maeneo na wameshajaribu na wamefanikiwa, wanakuwa sasa wana ule uchu zaidi wa kuchukua eneo kubwa zaidi, kwa sababu wanapokuwa kwenye miaka ile, wanapokuwa kwanza wameshikamana kama hivyo unavyoona wako saba, tayari wanakuwa wana nguvu zaidi, wameshajaribu tukio, kwa hiyo wanakuwa wanajiamini zaidi kwamba wana uwezo zaidi wa kuchukua sehemu nyingine. Na ukiangalia kwa simba kama hawa wako saba, ina maana ni dhahiri kabisa kwamba watahitaji eneo kubwa zaidi na kumiliki ngome nyingi zaidi ili waweze kupaita kwamba ni kwao ni ndo nyumbani.
Tuko bado kwenye eneo hili la Namiri, naitwa Namiri. Hili ndio eneo ambalo Bob Junior alipotezea maisha. Lakini sasa tumepata story nyingi nyingi, na kwenye mitandao ya kijamii wanaandika story nyingi nyingi. Huyu tuliye naye ni mwongoza utalii ambaye yeye hili ndio eneo lake la kujidai. Kwa hiyo atatuelezea vizuri zile zote ambazo zinatungwa tungwa, weka pembeni, alafu sikiliza sasa habari yenyewe sawa sawa ambayo tumeifuata hapa eneo lenyewe la tukio kupitia kwa huyu, elewa vizuri kuhusiana na Bob Junior.
Mi kwa jina naitwa Dula Fardi na ni mwongoza utalii hapa Serengeti. Na nimekuwa niko hapa na chini ya kampuni ya Asilia. Kama unavyoona kambi yetu nayo inaitwa Namiri Plains. Jina la kambi pia limetokana na jina la eneo lenyewe. Ndio.
Sasa tunaomba tueleze vizuri kuhusiana na Bob Junior, kwa nini aliitwa Bob Junior na imekuwaje? Maanake territory tumeipita huko ni mbali kweli, imekuwaje akaja kufia eneo la huku?
Okay, sawa. Sasa kwa hili eneo ni kwamba Bob Junior yeye kwanza tukumbuke kwamba simba dume wanakuwa wana himaya kubwa sana. Ngome kubwa, na kwa makadirio tu ya kawaida ni kuanzia kilomita za mraba kilomita 100 za mraba. Sasa itategemea na eneo kwamba kama anapata mahitaji yake linaweza likawa lidogo, lakini kama anahitaji mahitaji makubwa zaidi anaweza akapanua zaidi kafika hadi hapo 100 au ikawa zaidi. Lakini kwa hili eneo kama mnavyoona ni kwamba alikuwa na eneo lake ambalo lilikuwa linatambulika na ni eneo ambalo kwa kila mtu alikuwa akija hapa Namiri, akija upande tunapaita utafiti, ndo alikuwa ndo sehemu anategemea kumuona. Kwa sababu pia wenyewe wakiwa na ngome huwa wana tabia ya kukaa kwenye zile ngome na hawahami kwenda kwenye ngome zingine. Akishajimilikisha pale, akishajiridhisha ni kwangu, pana chakula, pana maji, ana majike kadhaa, anaweza akazaa nao na akawinda, basi pale ndo anapaita nyumbani.
Okay.
Ndio.
Basi tupe historia fupi ambayo ni ya uhakika sasa, tofauti na yale mastori mengine mengi ambayo tunasikia.
Okay, sawa. Sasa Bob Junior, kwanza jina Bob Junior limetokana na kama mnavyofahamu kuna senior na junior, umeona. Kwa hiyo miaka hiyo baba yake alikuwa anaitwa Bob, alikuwa yuko na mwenzake anaitwa Ziggy. Na sababu ya kuwaita wa simba majina hayo ni kutokana kwamba kama mnavyoona simba dume wanakuwa na hizi nywele shingoni mwao, na zile nywele huwa saa nyingine ndo kama hivyo unavyoona wanakuwa sasa. Kwa hawa baba zake walikuwa wanazo nyingi kiasi kwamba zingine zilikuwa zimejiloki kama dread. Ndo sababu ya watu kuwapa majina ya Bob na Ziggy. Sasa kwenye mwaka 2008 ile eneo walikuja simba wengine 6. Walivyokuja kipindi hicho wakapata mani hapa. Walivyopata mani wakapambana na hao sasa Bob na Ziggy. Sasa Ziggy alifanikiwa kukimbia, lakini Bob yeye pia aliendelea kupambania lile eneo na hatimaye pia na wenyewe wakaishia kumuua sehemu moja kusini zaidi wanapaita Gol. Ndo pale walipomuua. Sasa yeye Bob Junior kwanza tulihisi kwa sababu unajua pia kama inavyosemekana kwamba dume watakaa baada ya miaka miwili watatimuliwa, wataanza sasa kuzunguka. Sasa wakiwa kipindi hicho wanavyozunguka wanakuwa hawana ngome maalum. Kwa wanapokuwa hawana ngome maalum wanakuwa wanazunguka kwenye mipaka ya ngome ya simba wengine, huku wakijaribu hapa na pale mpaka pale watakapoweza kujimilikisha eneo lao. Kwa hiyo huyu Bob Junior yeye alikuwa anacheza ile eneo la Namiri, alikuwa anakuja anashuka hadi sehemu moja tunapaita Barafu, ni eneo hili la Namiri, anashuka huko maeneo ya Gol. Kwa akawa anazunguka maeneo haya. Sasa kipindi amerudi sasa kwenye lile eneo ambalo tunaamini ndipo alipozaliwa na mwenye ile eneo kwamba ndio huyo baba yake. Kipindi amerudi pale akaja akagundua kwamba hamna mmiliki maalum, kwa sababu wale dume sita walivyokuja wakamuua huyu ambao tunahisi ndo baba yake, waliingia tamaa zaidi, wakapanda zaidi kaskazini kujaribu kuongeza eneo lao, na walivyopanda hamna mtu aliendelea kuwafuatilia. Kwa hamna mtu alikuwa anajua wapi pa kuwapata. Kwa hiyo Bob Junior alivyokuja akakuta eneo liko wazi, ndivyo alivyojimilikisha. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Bob Junior alichukua eneo bila mapambano. Hakupambania eneo, kwamba alifika akakuta eneo liko vacant. Na hata kipindi hicho alishajaribu mara kwa mara, lakini bila mafanikio. Na kuna kipindi pia akiwa hapo hapo alishavamiwa tena akapotea tena kidogo. Alivyopotea kama baada ya miezi kadhaa akaja sasa akarudi akiwa na huyu mwenzake sasa ambao pia anaitwa kwa majina mengi, lakini sisi kama hapa Namiri Camp tulimtungia jina tukamuita Mali, na tulimuita hivyo kwa ajili ya kumwenzi tu yule almaarufu Bob mwenyewe. Kwa tukachukua ile jina la pili tukamtunuku huyu mwingine
Na kwa hiyo huyo ndo anaitwa pia Noeli, sijui Joeli, sijui nani.
moja kwa moja. Kwa hiyo sasa unajua kila mmoja atakutana naye kwa mazingira yake, kila mmoja atamtungia kutokana na jinsi alivyokutana naye na kwa ajili labda wanamuona mara kwa mara. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kumuita jina lolote, lakini kwa sisi tuliona lile jina linatusaidia hata sisi waongoza watalii, hasa kwa sisi magaidi wa asilia kuweza kupeana yale maelekezo. Bwana Bob Junior ameonekana sehemu fulani, Mali ameonekana sehemu fulani, na inatupa mwongozo tunapokuwa tunawapa hadithi wageni wetu kuhusu hawa simba. Bwana, kuna simba fulani anaitwa jina fulani, ana muonekano mzuri, kwa hiyo ndo tunaenda kumtafuta leo. Yuko na kaka yake anaitwa jina fulani, kwa huyo ndo tunaenda kumtafuta leo. Kwa hiyo Inaleta ile hamasa ya kwenda huko nje na kuweza kuwatafuta, na ukiwapa majina vile pia inakuwa inavutia zaidi.
Kwa hiyo ile stori za kwamba Bob Junior alimuua Bob Marley si za kweli.
Hapana, Bob Junior kumuua Bob. Yeye Bob Junior yeye ni alikuta eneo liko wazi. Bob kama Bob yeye mwenyewe aliuliwa na hao madume sita ambao walikuja miaka hiyo, wakamuua, lakini ndo tamaa zao wakaondoka, alafu hawakufuatiliwa tena.
Kwenye vizazi hivi vya simba wengine hao vijana vijana mnaowaona, kuna simba ambaye mnadhani kabisa anaweza kuwa na mwenyewe ni mtoto wa Bob Junior na anaweza akaja hapa na mikwara hata kama sio leo?
Kiukweli ni sidhani na pia vile vile huwezi jua pia, labda kama hata wa vijana wanaweza kawa ni watoto wa huyo Bob Junior mwenyewe, ila kwa mkusanyiko wa hizi taarifa mimi nilikuja na kuna wenzangu walishakuwepo hapa wakawa wanafahamu historia, kwa ndipo nilipochukua ile hadithi kutokea walipoishia na mimi nikaipokea nikaendelea kuifuatilia kwa karibu. Kiukweli hawa madume sidhani, ila mimi ninachokumbuka pia mwaka jana, itabidi niangalie kwenye kumbukumbu zangu, lakini pia mwaka jana kwa sababu Bob mpaka mwishoni hapa alikuwa na vijana watatu. Umeona, na hao vijana watatu mwaka jana kuna kipindi walifanikiwa kufanya mauaji na wale vijana wakuwa mbali wakataka kushiriki kile chakula na baba zao wakawatimua. Na siku hiyo ndio siku ambayo Bob Junior mwenyewe alidhamiria akasema sasa nyie inatosha, mmeshakuwa, nadhani sasa ni wakati wenyewe kwenda kujitegemea. Na nilikuwepo siku anawafukuza wale vijana. Na walivyoondoka katika hao watatu mmoja aliendelea kubaki na mpaka sasa nimekuwa nikimuona, na hata jana nilimuona akiwa na mama zake, na yeye pia ndo ameamua kukaza, yani ameamua kuwa mwamba, yani kwamba mimi nione mpaka mwisho wake. Kwa hiyo sasa na hatujui pia hatima yake, lakini katika hao vijana wake watatu ambao tunawajua walikuwepo mpaka mara ya mwisho, wawili wameshaondoka, huyo mmoja ndo bado yuko anagaagaa, na ndo kama hivyo wameshavamiwa na Bob Junior mwenyewe ndo huyo ameshaondolewa. Kwa hiyo hatujui sasa hatima ya huyo ndugu ya huyo kijana wake mwingine itakuwa vipi.
Kwa hiyo kwa mtalii ambaye anakuja leo hapa, ukipita kuna mahali tumekuta majike wamekaa juu ya mawe na kadhalika na kadhalika. Kwa sasa eneo halina mmiliki. Wale sita wale unaosema ni sita saba?
Hawa saba sasa.
Saba.
Ndio.
Hawa saba sasa hivi bado wanarandaranda kwenye ile eneo.
Yani kiukweli, kwa mfano kama jana tulifika pale tukakuta katika wale watatu ambao walishiriki katika mauaji ya Bob Junior mwenyewe wamekaa sasa pale ambapo mimi napaitaga ndo sebleni kwake. Wamekaa juu ya yale mawe, wamejiachia kabisa kwamba yani tayari wanaonesha kwamba sasa hichi ndo kijiwe chetu, hii ndo ngome yetu, umeona. Na unaweza ukashangaa kwa nini tunaona watatu wengine wako wapi. Ukweli ni kwamba wanapokuwa wengi kama vile sio lazima wafatane wote. Saa nyingine wanagawana majukumu, hasa inapokuwa kwamba eneo ni lizuri na wanajua pia labda kuna madumu wengine wanapatamani. Kwa saa nyingine sio lazima wawe pamoja, wanaweza wakagawana, bwana nyie wawili nendeni huku, wengine wakabaki hapa, wengine akaenda hivi, wakaanza sasa kuangaza kuangalia sasa ni nani anakuja. Na anapohisi kwamba kuna uvamizi, huwa simba anapokuwa anavamia mahali huwa atanguruma kuwaambia wenye mji kwamba niko na niko hapa, na kama atakuwa anadhamiria kuingia kupambana na wenzio sawa, kama hatodhamiria basi kama wenzio watatoa majibu kwa kunguruma vile vile, basi anaweza akajua kabisa kwamba bana ili chama huku inaonekana pagumu hapa, kwa anaweza akaamua kuondoka. Kwa mpaka kwa sasa hawa vijana wako kwenye harakati ya kujimilikisha, ikiwa kwamba wameshawaondoa wahusika, kwa hiyo ni haraka sana kusema kwamba tayari wamepaita nyumbani, kwa sababu huwezi jua ndani ya wiki hii au miezi kadhaa baadaye wanaweza wakaja wengine tena wakatamani ile eneo. Na hasa ukiangalia sasa hivi tunao hawa nyumbu wamekuja hivi, na kama nilivyosema kwamba vijana huwa wanaondolewa. Moja kati ya tabia nimeijua kwa hawa madume wa hapa Serengeti na naamini na sehemu zingine, hawa madume hapa Serengeti pia wanapokuwa hawana majike huwa ndo wanawinda sana, wanapokuwa hawana mama zao kwa kuwasaidia kwenye yale mawindo, huwa wana tabia kufuata hawa nyumbu ambao huwa wanasafiri kuizunguka Serengeti. Umeona, wanawafuata kwa sababu wanakuwa wanajua wanaweza kuwawinda kiurahisi. Kwa wanavyozunguka nao wanakuwa wana uhakika wa kupata chakula, kwa mpaka wanafika wakati wanaona sasa inatosha, sasa tuchukue eneo. Kwa hiyo ndo kama hawa sasa wamekuja. Kwa huwezi jua labda kuna wengine pia bado wako wamejichanganya na hili kundi la nyumbu, wanatafuta miji ya kujimilikisha, wanaweza wakafika hapa wakapambana tena na hawa wakawaondoa.
Kwa hiyo mpaka leo hakuna aliyeunguruma kuonyesha kwamba jamani ni mimi.
Sasa mpaka kwa sasa ina maana naamini kabisa kwamba tayari kwa sababu simba alivyoumbwa yeye ni ameumbwa kama silaha. Ana kucha ndefu, ana meno makali, ni mkubwa, ana nguvu, umeona.
Ana reflex, unajua kama paka wa nyumbani wana manuva haraka sana, umeona. Kwa hiyo kwa hawa kabla hawajakutana na kuamua kupambana, huwa lazima wawasiliane, aidha kwa kunguruma au kwa kutia alama kwa kutumia mikojo yao, ambayo ule kunguruma ni kuonesha kwamba mimi niko hapa, kwa kama unataka kuja kupambana na mimi fika hapa, au kukuambia kwamba mimi niko na ninakuja. Na anapokuwa anatia alama kwa ile mikojo, ile mikojo inabeba taarifa kamili ya yule simba, kwamba kuanzia miaka, uwezo wake, naona na vitu kama hivyo. Kwa ile taarifa mwenzio anapofika pale akanusa ile, anajua hii ngoma iliyoingia hapa si mchezo. Na kwa hawa walivyokuja, kwa sababu walianza kuonekana hapa kuanzia mwishoni mwaka jana wakirandaranda maeneo haya, ina maana walishaanza kupeana, walishaanza kukagua ile eneo, wakaanza kusikia mingurumo ya hao wengine. Si ajabu BJ na mwenzake pia walishaanza kukamata, kuchomoa hizo alama zao, wakajua kabisa hapa kuna ugeni. Lakini sasa ikafikia tu kipindi sasa vijana baada ya kuanza sasa kufuatilia ile eneo wakagundua inaonekana wakongwe ile eneo ni hawa wawili, ndo wakathubutu wakasema sasa tunaenda kupambana na hawa. Na si ajabu walishajaribu wakashindwa, lakini tu ikafikia siku hiyo tarehe 11 wakaamua sasa leo ndo siku kwamba tukikutana na hawa wajomba lazima tuwaondoe.
Tumezunguka ile territory ya Bob Junior, ni kubwa sana, lakini mpaka kufika eneo hili ambako amefia ni nje ya territory yake. Sasa inawezekana kwamba kuja kwake huku kutoka nje kulikuwa ni kwa ajili ya kutafuta chakula, au alikuwa anataka kuongeza eneo, au ndio maana amekuwa weak kiasi kwamba wakamua.
Hapana, ile eneo pia ni moja kwa moja ni sehemu ya eneo lake, umeona?
Okay.
Ehe, lakini ni katika ile mipaka, umeona kwamba kuna mahali akifika unakuta yani anapiga ule mduara havuki pale, umeona? Sasa kwa na yeye pia na kama tunavyosema kwamba unajua simba dume, na ndio maana pia huwa hatuwaoni kiurahisi, kwa sababu huwa hawajichanganyi sana na wale majike. Huwa wao wanachokifanya watajichanganya kwa muda mfupi, na kama kunaona kuna video moja ilionekana watoto wanamfuata alafu yeye anakimbia, kwa sababu kiukweli simba dume sio wazuri wa kulelea watoto, na kwenye ngome zao huwa wanakuwa wamegawana majukumu. Majike kazi yao ni kukuza watoto, madume kazi yao ni kulinda ile ngome. Inapotokea kwamba wamewinda, obviously madume kwa uwezo wao watachukua kile chakula kwa nguvu na vitu kama hivyo, kutokana kwamba wenyewe wana uwezo mkubwa zaidi. Lakini katika kugawana majukumu, madume mara nyingi wanakaa pembezoni au wanakaa katika maeneo ambayo wanakuwa wanaona kwa umbali, ili kuweza kufuatilia na kuangalia ni nani anaweza akawa anataka kuingia kwenye ile eneo na kuweza kuwadhibiti kabla hawajafika ndani na kukutana na majike zao na watoto wao. Kwa sababu pia changamoto nyingine inapokuwa kwenye maisha ya simba ni kwamba dume anapochukua mji, kitu cha kwanza, ikiwa kwamba kama hawa vijana wamechukua huu mji wa BJ, kama hawa vijana, kama BJ majike zake wana watoto, kitu cha kwanza hawa madume watafanya ni kuwaua wale watoto bila kujali ni majike au ni madume. Ikiwa kwamba ni mtoto yote chini ya miaka miwili, ni mdogo chini ya miaka miwili, na maana bado anategemea mama zake, lazima wawaue. Na kuwaua vile ni kuwafanya wale majike, kwa sababu kisaikolojia watagundua kwamba hawana, kisaikolojia watagundua kwamba hawana watoto tena. Kwa hiyo katika ule mzunguko wao wa hedhi, ule mzunguko utarudi kwa haraka zaidi, ili kuweza kuzaliana tena na wale madume wapya. Umeona? Kwa lazima waue wale ili wale majike warudi kwenye mzunguko kwa haraka ili waweze kuzaliana nao.
Okay. Na hapo umeniambia ile eneo tulilokaa pia wako tuko jirani na simba hapa hapa eh?
Ndio. Ina maana sasa hapa kwa sababu ndo kama hivyo unavyoona ni haya mawe, kwa sababu haya mawe ni baadhi ya maeneo yao ambao wanapenda kuja kukaa kujianika, na kama hivi upepo wanakuwa wanaupata upepo vizuri, na pia wanaona mbali, na kama unavyoona sio mbali sana hapa kuna maji hapo, umeona. Na kwa hapa naamini kutoka kama mlivyozunguka mmeona ni pako wazi sana. Kwa huu wazi pia maeneo pekee wanaweza wakakaa na kufanya ni maficho yao na kuweza kuficha watoto wao ikiwa kwamba watakuwa nao ni maeneo ya haya mawe.
Okay, jamani, haya maeneo ya mawe ni maeneo ambayo muda wote anaweza akatokezea hapa. Kwa hiyo sasa kwa kawaida kwa mtu anayetutazama sasa inaweza ikachukua muda gani kugundua sasa kwamba eneo hili lina nani ambaye ndio king mpya wa hili eneo, na je, inawezekana kabisa kukawa kuna king zaidi ya mmoja kulingana na ukubwa wa hili eneo lilivyokuwa linamilikiwa na Bob Junior, kwa sababu pia sinategemea na uwezo na nguvu zake?
Ndio. Moja kwa moja. Ndio. Sasa kwa kusemea hayo kwamba kwa hawa saba ili waweze kuishi pamoja Lazima waekeane mipaka, lazima pawe pana hivyo vyeo, hiyo hierarchy lazima iwepo, na ni muhimu sana kwa wao kwa sababu ndicho kinachoweza kutatua matatizo yao kwa haraka haraka, kwamba wanapokuwa hawajakubaliana, yule mbabe kuliko mwenzao ndio atapewa na ile vurugu itaishia hapo. Kwa hiyo kwa hawa saba ni dhahiri kabisa kwamba lazima waweze kukubaliana kwamba nani ana uwezo mkubwa kuliko mwenzake, na ni ngumu sana kwa sasa hivi kusema kwamba nani ndo atakuwa ndo king, lakini kimoja ninachokifahamu ni kwamba kwanza wanafahamu ushirikiano wao ni muhimu sana katika kumiliki ile eneo. Sasa kwa mfano ikitokea kwamba jike yuko tayari sasa kupandwa na dume, kwanza inaanza hivi kwamba na ni kitu ambacho pia ningependa watazamaji waweze kufahamu kwamba ni kama vile nyumba kwenye familia zetu, utagundua mama ndani ya familia anapogonga ile mwisho wa mwezi, binti akishabalee unakuta samahani ndio akivunja ungo ataangukia zile tarehe zake za ule mzunguko wa mwisho wa mwezi. Utakuwa kama umepishana sana, labda ni siku moja au mbili, lakini ataangukia siku zile zile ambazo mama yake na yeye anakuwa ameafikia kwenye ile mwisho wa mwezi. Kuna simba jike nao ni hivyo hivyo. Wanapokuwa wale kina mama na mabinti zao wanakuwa kwa pamoja, ule mzunguko wa mwisho wa mwezi unapofikia, basi huo una tabia ya kuathiri majike wote ndani ya ile kundi. Kwa hiyo inapofikia kwamba labda majike tuseme hawana mimba na wameshakomaa. Sasa inapofikia kwamba mmoja amenyanyua zile hormones za kuonesha kwamba yuko tayari kukutana na dume, basi inaathiri majike wote pale na wote watakuwa wako tayari kwa hivyo. Sasa wako saba, tuseme majike wako 8. Kwa hiyo ni kila mmoja dume atajimilikisha jike mmoja. Lakini ikatokea labda majike wako watatu, madume wako saba, basi watakaopata nafasi ya kuweza kuzaliana na hawa majike ni wale wenye uwezo kuliko wenzio. Umeona? Na hata ikitokea kwamba mmoja ameondoka, hakuwepo kipindi ambacho yule jike anakuwa ndani ya yuko tayari kukutana na dume, akaja akarudi akakutana labda dume mwingine tayari ameshajimilikisha pale, basi huwa wana tabia ya kuheshimiana. Anaheshimu kwamba ile first come first served, kwamba huyu tayari ameshanidhibiti, basi yeye ndo ana haki, kwa sababu pia wanafahamu kwamba uzao utakaokuja hapa ni wa kwetu sisi wote.
Okay.
Kwa ndivyo inavyokuwa.
Tunamalizia, umweleze sasa, kwa sababu tumekutana na wewe ambaye bahati nzuri unamjua vizuri Bob Junior na umekuwa kwenye eneo lake kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Dunia nzima inamzungumzia Bob Junior. Na watu wengi wamemjua Bob Junior baada ya kifo chake.
Ndio.
Naomba unisaidie kwenye maeneo mawili.
Ndio.
Vitu gani ambavyo vimempa umaarufu mkubwa sana kwa nyinyi mkikaa hivi mkilala asubuhi na nyinyi ndio mnapeleka wageni? Kitu gani mlikuwa mkilala mnamuona Bob Junior ni cha kipekee, lakini ukimchukua Bob Junior na ukamweka kwenye maisha ya binadamu, alikuwa ni kiumbe cha namna gani?
Ndio. Okay, sasa Bob Junior kilichompa umaarufu kwanza ni muonekano wake. Alikuwa ni simba ambaye ana muonekano wa kitofauti. Kivipi? Kwamba ana nywele nyingi, umeona, au ukiangalia kama utaona baadhi ya picha zake ni kweli kwa mtu yeyote anayemfikiria simba na aliwahi kumuona hata kwa picha, mtu yeyote akifikiria simba, picha ya kwanza itamjia ni simba mwenye muonekano kama wa Bob Junior, umeona. Na mbegu kama ile ni mbegu ambayo pia huipati kila mahali. Ni mbegu ambayo inapatikana hasa ukanda huu na ukanda wa Ngorongoro, ambao pia kinanifanya niamini kwamba Bob Junior yeye pia alitokea ukanda huo, kwa sababu kama mtapata nafasi pia kwenda Ngorongoro, pia kuna simba wana muonekano ya Bob Junior, kwamba wana nywele nyingi na ni nyeusi na zimelala kama mnavyoziona. Kwa hiyo hicho ndio kilichompa umaarufu. Na waongoza watalii wengi waliokuwa wanafika maeneo haya ya Serengeti walikuwa wana kwa wale ambao walikuwa wanataka kuonesha wageni wao kitu cha tofauti, basi Bob Junior alikuwa ni moja kati ya simba ambao wangependa kwenda kuwaonesha wageni wao. Na hata yeye kusambaa ulimwenguni ni pamoja na kwamba wageni wengi pia waliokuwa wakifika hapa Serengeti wamefika ile eneo wamemuona, na wengi wanakuwa na mshangao, wanaona aisee, huyu simba huyu kweli hii ngoma ni kubwa. Kwa hiyo wanapokuwa wanamuona vile wanamchukua picha, umeona, wanamuona mtandaoni, na hata hapa sisi na naamini na makambi mengine wamekuwa wakipata wageni ambao wakifika kitu cha kwanza wanaulizia, bwana, tunataka kumuona simba ambao tunamsikia anaitwa Bob Junior, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni kivutio.
Na hakuwa msumbufu kwa wageni kwenye mambo ya kupigwa picha na nini au kwenda mahali afa mumuoni?
Sasa Bob Junior yeye kwa kweli, kutokana na kwamba unajua pia hawa wanyama wakishaanza kuzoea kutembelewa na magari kama vile, Huwa wanapata wanazoea. Umeona, kwa lugha ya kitaalamu tunaita habituation. Wanazoea, kama vile wewe kwako una paka wako amezoea pale kwako. Akija mgeni atamshangaa ndio, lakini yule paka wako ukimchukua ukampeleka kwa jirani, utaona yule paka kule hatulii. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ameshazoea ile eneo. Kwa hiyo Bob Junior pia naye kwa hapa, kutokana kwamba anatembelewa sana na wageni na magari yanakuja yanamzunguka, yanampiga picha, ilifikia wakati Bob Junior unaweza ukamkuta amelala barabarani na ukaja na gari na asijiguse wala asifungue jicho wala akuangalie, anakuacha wewe ndio utampisha, utaendelea na shughuli zako. Ndivyo Bob Junior alivyokuwa.
Ukilinganisha tabia zake na tabia za binadamu, angekuwa ni binadamu, angekuwa ni binadamu mwenye tabia zipi?
Mimi nadhani ni simba mmoja ambaye alikuwa kwanza ni mtulivu, umeona, hana papara, japo pia alikuwa na tabia moja ni akiona fursa anaichukua, hasa kwenye tabia yake ya uwindaji, kwamba anaweza akatulia mahali, umkuti akizunguka sana, kwamba umemkuta ametulia mahali, anaweza tu akakaa akaangalia, akaona tumbusi, kama unajua tumbusi wanatua mahali, moja kwa moja anajiridhisha kwamba pale patakuwa pana mzoga. Anafika pale anachukua kodi, mtu alikuwa anachukua fursa anapoipata. Lakini pia vile vile kama anavyosema kwamba anakuwa ni mtulivu, hana fujo, anaruhusu watu wamsogelee kwa ukaribu. Kwa hiyo nadhani hizo ndio moja kati ya sifa zake. Ndio.
Hizo ni moja kati ya sifa ambazo umezipata moja kwa moja kabisa kutoka kwa mtu ambaye hutampata popote Tanzania. Lazima umpate kwenye eneo hili hili la tukio hapa hapa ambako ndiko Bob Junior amefia, na hapa ndipo ilikuwa ni eneo mpaka kabisa wa teritori yake. Sisi tumetoka Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hili. Sasa tukipata fursa tunapambana ili tuweze kuja kukuletea pia mengine kutoka kwa watafiti pamoja na watu wengine. Lakini Wasafi Serengeti, umeona mambo haya?
Ndio, pia kuongezea neno hapo kidogo.
Yes. Wakati lazima uongezee wakati tunaondoka bana, tuagane.
Yani ni kwamba yani mi ningeshauri, ningependa kushauri Watanzania wenzangu na majirani zetu kwamba haya maeneo ya Serengeti na hifadhi zingine zote zilizotuzunguka ni maeneo ambayo watu wangejivunia, na ningeshauri waweze kufika kwa kasi, kwamba pamoja na kwamba pana changamoto ya umbali na gharama za usafiri na maeneo ya malazi, lakini kama tunavyofahamu watu wanaweza wakawa wamejipanga. Kwa mfano kipindi cha Krismasi kile pale, umeona mkajikusanya kama familia, kama marafiki, mkakodisha gari yenu, mkafika, kwa sababu pia magari ya kuja huku ni magari ambayo ni maalum kama hizi tunaona hizi Land Cruiser ambazo zinaweza zikakupitisha kwenye maeneo haya, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ningeshauri pia watu waweze kulifikiria kama ni sehemu pia ya burudani, wafike waweze kujionea, wapate kuelezewa zaidi kuhusu uwepo wa hawa viumbe ambao Tanzania tumejaliwa kuwa nao.
Moja kati ya kazi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mwaka huu ni miaka yake miwili tangu amechukua madaraka, ni kazi ameiheshimu sana kazi yenu, na yeye akawa tour guide namba 1 kwenye Royal Tour.
Ndio. Ndio. Moja kwa ndio.
Umtumie salamu kwenye miaka yake miwili, lakini pia utuambie ulijisikiaje kuona rais anafanya kazi kama ya kwako.
Ndio. Sasa kwa kweli mimi nilifurahi sana kuona vile, hasa ukiangalia, na ningependa sana kumshukuru mama kwa jitihada aliyochukua na hatua aliyochukua ya yeye kuweza kufika uwanjani kabisa, tunapaita shambani, na kuonesha kwamba kuwa mstari wa mbele, kuonesha kwamba hii ni vitu ambavyo tunaweza tukajivunia navyo na vina fursa ya ajira kama naye alivyojionyesha pale kwamba naye pia anaweza akawa mwongoza watalii. Na ukiangalia pia ni kitu ambacho ukiangalia magaidi wengi ni wa kiume, lakini pia kampuni kama Asilia pia ina kambi moja ambayo inamilikiwa na wanawake kabisa. Na kama sasa hivi pia mkizunguka mtaanza kuona kuna baadhi ya dada zetu na wenyewe pia wanaingia kwenye hii tasnia kwa sababu ina fursa ya ajira. Kwa hiyo mimi kwa kile alichokifanya mama, kwanza amepeleka utalii katika ngazi ya tofauti, na tunaona kabisa kwamba Tanzania sasa hivi inaanza kujulikana kitofauti, na cha msingi zaidi ni kwamba unapofanya utangazaji wa kitu kama hichi ndipo watu wanapojionea na kuona kwamba pia kuna maeneo kama haya wanaweza wakaenda wakatembelea. Kwa hiyo mimi big up sana mama, na endelea kukaza buti.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana, karibuni sana, na hii ndo Namiri yetu.
Yes.
Kwa hiyo mkitaka kufuatilia na wengine pia, hili ni eneo la kufika na Serengeti kwa ujumla na hifadhi zingine. Kwa hiyo bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Bwana, safi sana.
Shukrani sana.
Bwana, karibuni sana.
Asante sana. Jamani, ni Serengeti hiyo. Tumekuambia ni Serengeti Tour, lakini tunakuletea kile kitu ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kukuletea kitu sahihi. Ni Wasafi peke yake ndio tunaweza tukachukua jukumu na kuja mpaka hapa ambako Bob Junior amepotezea maisha yake, na maisha ndivyo yalivyo. Wakati hatua moja ikitoka inaingia hatua nyingine. Zamani eneo hili alikuwepo Bob Marley. Unaambiwa alikuwepo na Ziggy. Lakini baadaye akawepo Bob Junior. Na sasa watakuja wengine, na wakija wengine tutakuja tena kukuambia nani yupo sasa.